Na amenawili.
Moja kati ya kitu ambacho watu wengi sana wamehoji, na mimi ndo maana kwenye kamati nikasema leo hii lazima, hatuwezi kuliacha hili likaenda hivi hivi tu, lazima na sisi pia tuje tuzungumze kwenye hili. Tulikuwa tukihoji hapa na majibu ambayo tulikuwa tukipewa ni kwamba yupo mapumzikoni. Nauliza swali, kitu ambacho anakifanya sasa hivi kama uko mapumzikoni unawiwa kufanya haina shida.
Unajua mwenyekiti, mtu kama yule akisema niko mapumzikoni, si kwamba amelala. Kwa hiyo hapo inatudhihirishia kwamba
Tuliambiwa yuko China.
Amerudi jamani,
na hata ukienda China,
Nilikuwa nauliza tu
kwani ni angani
na hata ukiwa China
jamani, nilikuwa nauliza.
na akaenda kuabudu.
kule, na hata ukiwa China inawezekana kuna baadhi ya vitu aliendea kule kwa ajili ya kanisa lake. Kwa hiyo kuna mambo mengi, unajua pale hakuzungumza kabisa habari ya siasa.
Kanisa kwa sababu watakuwa na uzinduzi. Kabisa kabisa. Ameenda zake kuabudu tu.
Na hakuzungumza habari ya siasa kwa sababu tulishasikia huko nyuma kuna kanisa la Roman na hata hao Walutheri walikataza sana viongozi wa siasa kuzungumzia siasa kwenye makanisa yao, kwenye membari zao, kwenye madhabahu, kwenye mimbari zao, kwenye madhabahu yao.
Waliwakataa watu wa namna hiyo, viongozi kuzungumzia siasa. Mimbari.
Kwa hiyo hapo inatuonyesha kwamba kumbe kipindi kirefu ambacho Mbowe alikuwa haonekani popote pale, alikuwa busy na mambo ya ujenzi wa kanisa la huko kwao Chame.
Machame.
Na tarehe 28, 29, 30 mwezi wa 11 atakuwa na ugeni huko. Na niliwahi kuambiwa kwamba yeye ndio alikuwa mwenyekiti wa, ni mwenyekiti sio alikuwa mwenyekiti wa ujenzi wa kanisa la kisasa kubwa kabisa kule Machame.
Na hii ni mara yake ya pili pia kuonekana tangu watu wameanza kusema mbona haonekani, mbona mara mwisho alionekana pia kwenye msiba.
Msiba ni msiba, lakini kwenye kazi hasa anatudhihirishia kwamba alikuwa anafanya kazi za Mungu. Kwa hiyo mambo hayo ya kanisa hayo ndio leo kwa mara ya kwanza jana amejitokeza hapa Dar es Salaam na kuzungumzia habari ya kanisa lao kule Machame. Kwa hiyo nafikiri baadhi ya watu wameridhika kwamba kama alikuwa kimya, lakini kumbe hakuwa kimya kwa mambo ya Mungu.
Na pia labda pengine wameridhika kwa maana kwamba pengine wanaona labda ni mwanzo mzuri, labda huenda kwa siku zinazofuata labda pengine akazungumza kitu, kwa sababu alikuwa na muda mrefu pia hajaonekana hadharani.
Mimi nafikiri mpaka atakapozindua lile kanisa,
Akimalizana na mambo ya kanisa.
inawezekana akawa sasa busy free au free na mambo ya siasa. Lakini sasa hivi yuko likizo, lakini si likizo ile ya kukaa na kujifungia nyumbani. Yuko likizo lakini anafanya kazi za Mungu hizo. Ndio hivyo mwenyekiti.
Kwa hiyo zile nongwa za ambazo nilikuwa naziona zinatembea za kwamba mbona sasa sema kwa likizo au kwa hiyo waishie huko huko.
Ndio hivyo
Tupunguze tu nongwa jamani, ana haki ya kuabudu, uhuru wa kuabudu. Kaenda kanisani kumwomba Mungu wake, kapewa nafasi kama kiongozi na kama mtu ambaye ana watu wake kwenye jamii ambao wanamfuatilia pia.
Yeah.
Nilikuwa nikiulizwa maswali mengi sana siku ya jana, lakini nilikuwa nakosa majibu, na aliokuwa ananiuliza namtumia video. Niliwaambia mimi nilichukua pikipiki. Yaani nilipokuwa nilichukua pikipiki nikafika pale.
Sawa sawa.
Ili tu kujaribu kupata chochote, lakini sikupata, isivyo bahati sikufanikiwa kwa lolote.
Ulitegemea nini?
Umefanikiwa kwa sababu umepata sauti hapo na video na tumemuona na watu wamemuona humu
Na umemuona, umemuona na kwa niaba yako na sisi pia
Mzima wa afya.
kupitia kipindi chako mwenyekiti, watu wamemuona ameongea na hakuongea siasa, ameongea mambo ya Mungu.
tumemuona.
Mambo ya Mungu.
Yeah.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna baa maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogondogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.